It is either you decide uitikie ama we decide for you. Na si tafadhali William Ruto, the youth of this country hawana hopes na wewe. Na tukupembelezi, wewe ndio utaamua utatupanga ama tukupange. Vitu ni mbili.
Tunakupanga, tunakupanga.
Akiamua tupange na tushoshe sisi wote hatuna shida.
Hakuna, tunakupanga.
But hiyo ufala analeta, si ndio tunaenda kumpanga.
Sisi wananchi tunakupanga.
Kuna kitu ingine nataka kuambia Gachagua. Gachagua, take care. William Samoei Ruto, when he was the deputy president of the Republic of Kenya, nilikuwa naona akizunguka kwa makanisa akipembeleza voters. Akadanganya voters vile yeye ameokoka, vile yeye ni nabii, vile bibi yake anaomba hadi maji inabadilika Karen. So many lies until Kenyans wakaingia box. Lakini wewe Gachagua unaanza kutumika vibaya. And you know hapo mbele utakuja kuni votes za Kenya. Gachagua, shut up. Keep quiet. You are the deputy president. If you want peace with Kenyans, Gachagua, fanya kazi yako. Wacha Ruto abebe mess yake kivyake, asikuje kukupatia lawama. And to the people of Mount Kenya, I have heard mkisema, "Oh, William Ruto nini nini," because now you gave William Ruto votes. William Ruto ni nini amefanyia watu wa Mount Kenya so far up to today? Kama si kukuja kubomoa mali ya Uhuru, ni nini ingine? So the people of Mount Kenya want to tell you this. It is up to you, mkae chini, mfikirie ni nini mnataka as a community ama muendelee kutumika. And trust me, the community that is entrusted to be one of the richest community, in the next one decade, Mount Kenya will be the poorest community. Wakikuyu na Wameru na Waembu tutakuwa watu wajinga zaidi duniani, tutakuwa watu maskini zaidi, kwa sababu mi naona Musalia Mudavadi kwa anapeleka development, Gachagua kwetu analeta fitina, hakuna kitu ingine. Musalia yeye anaongea kwa maneno ya maendeleo, kwetu ni fitina, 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 fitina. So I want to tell the people of Mount Kenya, avoid leaders who are bringing hatred among the Mount Kenya community. Vijana oye! Vijana oye! On Monday, nisikizeni, on Monday, it's a do or die. Mwenye atakufa kwa maandamano atakufa na mwenye atabaki atabaki. We are going in that demonstration and I suggest, nataka mnisikize vizuri sana. Mimi nakuomba Raila Odinga, maandamano ikuwe CBD. Mimi nasema maandamano ikuwe wapi? CBD, katikati ya jiji kuu. Wacha tuende huko CBD. Ule mtu atakufa akufe, mwenye atabaki abaki. Vijana oye! Vijana oye! Utatoka, utatoka. Mimi nataka kila kijana atoke, na tutatoka na watoto wetu na mabwana zetu, because we are tired with this regime and we'll go and fight for this country. Sawa vijana oye! Kama vile tunaimbanga tunasemanga Ruto ni mgeni hapa Nairobi, hata Ruto ni mgeni hapa Nairobi.
Haya, wacha tuweke sauti kwanza. Wacha tuweke sauti. Kitu ya kwanza. Haya, Ruto ni mgeni. Aha, haya. Ruto ni mgeni.
Hapa Nairobi,
Ruto ni mgeni.
hapa Nairobi,
Atarudi Sugoi.
Haya, ingine yote yawezekana bila Ruto,
bila Ruto yote yawezekana, bila Ruto yote yawezekana, bila Ruto yote
bila Ruto yote yawezekana, bila Gachagua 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 yote yawezekana, bila Gachagua.
Gachagua. Haya. Haya, ule anaweza kuwa na bendera ya Marekani. Tunataka kesho tuchome bendera ya Amerika.